Mwenyekiti wetu ambaye anamiliki 51% anageuzwa kama askari wa kusimama getini kumlinda Try Again. Who this Try Again? Nani Try Again? Namuonea huruma sana Mangungu. Nilikuwa simuelewi, lakini sasa hivi namuelewa. Tunamuonea bure tu, hawajui. Kassim Dewji alivyokuwa katibu mkuu wa Simba, alitoa rogo ya Simba akaweka kichwa. Mimi na Don King tulienda mahakamani kumshtaki. Tukashinda kesi, karudi Simba aliyesimama. Leo hao mashinasheri kila anayeingia pale akishika klabu anaweka kichwa cha Simba. Kuna nini hapo? Mimi kwa jina naitwa Jackson John Sagonge. Wengi wamezoea kuniita Chacha. Ni mwanachama wa Simba toka 1968, mwenye kadi nambari 00353 na umri wangu ni miaka 79. Ndugu waandishi wa habari na wanachama wenzangu, naomba mnisikilize kwa umakini sana. Katiba ya Simba ama wana Simba hawana matatizo. Ni mtu mmoja mwenye matatizo ndani ya Simba, ama wawili tu, Mo na Salum Abdalla. Jina la tatu siwezi kulitaja kwa lugha yetu sisi Wakurya, kutaja lile jina la tatu ni kufuru. Wakinisikia kwamba Chacha ametamka hilo neno, nitaenda kupigwa viboko kwetu. Wanafosi vitu ambavyo havipo. Serikali, mimi nina katiba ambayo serikali imerudisha ndani ya klabu ya Simba na kutoa miongozo ya serikali kwamba hili litoke, hili liingie, hili litoke, ninayo. Kwa Salum asijifanye kwamba yeye ni mjanja sana kuliko watu wengine, hapana. Sasa Salum yuko pale, hayuko kikatiba. Hata hiyo katiba mfu haimpi mamlaka mwekezaji kumteua mtu kukaimu nafasi yake kwamba yeye ndio mwenyekiti wa bodi. Haipo, hakuna kipengele kama hicho. Kama kipo, Salum anionyeshe kwamba hiki hapa. Lakini tumekubali tu kusalenda, twende mbele. Simba hii ni mali ya watu. Tusilazimishe kuwanyang'anya watu mali yao kwamba watu wawili wamiliki mali hiyo. Mo ana hela. Salum siku zote naongea naye anasema yeye ana hela. Kwa nini asianzishe club? Kwa nini asianzishe club yao? Kwa nini ing'ang'anie Simba? Simba watu wache, tutaanguka, tutaamka, tutaanguka, tutaamka, tutasimama. Ukweli ulivyo ndani ya klabu ya Simba, wanachama wote hatuna matatizo, tunapendana sana. Tatizo ni Salum Abdalla Try Again. Jina la tatu silitamki, ni mwiko kwetu na Mohamed Dewji. Mo ni mtoto mdogo sana, alimiliki Singida ikamshinda, akanunua Mbagala Market ambayo Afrikarioni ikamshinda. Amekuja kujipachika ndani ya Simba pap. Sasa anatufosi tu kumiliki klabu yetu. Sisi Simba tuna mila na desturi zetu, labda watu hawajui. Kassim Dewji alivyokuwa katibu mkuu wa Simba alitoa rogo ya Simba akaweka kichwa. Mimi na Don King tulienda mahakamani kumshtaki, tukashinda kesi, karudi Simba aliyesimama. Leo hao mashinasheri kila anayeingia pale akishika klabu anaweka kichwa cha Simba. Kuna nini hapo? Hapana. Mo ajitathmini. Mo hajaweka hata senti moja ndani ya klabu ya Simba.
Yeye ndio ananufaika ndani ya klabu ya Simba, lakini kila siku ana trade, ana trade, napata hasara. Hasara ipi unaipata? Ndugu waandishi wa habari, wanachama wenzangu, hii ukisoma rasimu ya Salum Try Again, kwa bahati mbaya hajitambui. Yeye anasema amesoma, lakini hajasoma, kwa sababu Simba ina mwenyekiti wa klabu aliyechaguliwa na wanachama. Katiba ya 2018 aliisaini yeye kama kaimu, ambayo ni makosa. Katiba ni sheria ya klabu, ilitakiwa isainiwe na mwenyekiti aliyechaguliwa na wanachama. Angelimpelekea Evans aliyempeleka mahabusu huko kwa ajili ya kupitisha katiba yao, angelimpelekea Keko kura kaisaini. Leo hii anarudia tena huyo huyo kama mwenyekiti wa bodi. Bodi ipi? Kwa cheo kipi? Katiba ipi? Mimi namuonea huruma sana Mangungu. Nilikuwa simuelewi, lakini sasa hivi namuelewa. Tunamuonea bure tu, ni kama bosheni tu. Na Salum alivyotuibia kura siku ya uchaguzi, alijua kwamba Karua akikaa pale atapangue uozo wote ule, akaamua kuiba kura kumrudisha Mangungu. Lakini Mangungu hana power, hana power Anthony ndani ya klabu ya Simba. Leo sisi wanachama wa Simba tukitaka mkutano, eti bodi ndio idhinishe mkutano wa Simba. Wapi uliona hiyo? Mwenyekiti wetu ambaye anamiliki asilimia 51 anageuzwa kama askari wa kusimama getini kumlinda Try Again. Who this Try Again? Nani Try Again? Namlaumu sana Njovu, ndiye alimleta Try Again akamkabidhi kwa Evans Aveva, Evans Aveva akamleta Friends of Simba. Namlaumu sana Njovu. Hakuna mtu hatari ndani ya klabu ya Simba kama Try Again. Look here my friend, tunakwenda kwenye mkutano tarehe 21 Jumapili. Sisi kama wanachama wa Simba tutafia kwenye ukumbi. Tunamwambia Salum na Mo, tarehe 21 tutafia kwenye ukumbi. Hawezi akaiteka akaihijack. Leo wanaweka mapendekezo kwamba yeye na Mo ndio watakuwa wadhamini wa club. For this wapi? Sheria iko wapi hiyo? Na mama anatusikia, Kassim Majaliwa anatusikia, kwa sababu mimi sioni haibu. Aniita hata sasa hivi nitasema ni kweli, alishanieleza na alinipigia simu nikamrekodi. Yeye Salum analingia waziri mkuu. Baada ya uchaguzi alinipigia simu akanipa mambo matatu kwamba ana hela, ana serikali, amesoma. Nikamwambia Salum, kitu kimoja tulichosema cha maana elimu, lakini serikali inaweza ikatoka, heri inaweza ikakuishia. Naona uchungu wanangu. Nilikuwa natoka Lugalo napanda basi la DMT mpaka shule Uhuru, natembea mpaka Takona, nanunua tofali mbili kwa senti 50. Kilomoni akiwa mchezaji, vipande ninavyo alivyokuwa anatuandikia, najitwisha kwa kichwa kutoka Takona mpaka Msimbazi pale kujenga klabu yetu. Leo Salum aliyekuja mimi namuona hivi achukue timu. Leo Salum, wanachama wa Simba ambao kidakida wanaijua Simba ndani na nje, hatutaki kabisa kutuona. Salum, muogope Mungu,
Mwachie Simba yetu.
muogope Mungu. Na kauli yangu ya mwisho, rasimu hii Nawaomba wana Simba kokote mliko, hapana, hii ni ujanja ujanja. Wasijimilikishe Mo na Salum kuichukua klabu ya Simba, haichukuliwi hivyo, hapana. Namaliza hapo. Wanachama wa Simba tuitikie wito, twende kwenye mkutano wa Jumapili tarehe 21. Haya masuala kwamba watu wawili wawili kila mkoa ndio waingie pale, tuna mikoa mingapi? Kwamba ndio watuchagulie viongozi? Salum, humuogopi Mungu?
Tangu 12.
Salum, humuogopi Mungu? Hapana, tujitokeze kwa wingi, twende Jumapili. Hii rasimu yake, msemo wa dadangu aliondoka akafungia vitumbua.
Unajua
Asante, nimemaliza.
askari wao wanatoka.